Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Njombe imewahukumu washtakiwa watatu Elias Jackson mwenye umri wa miaka 31, Hussein Hamisi mwenye umri wa miaka 31 na Orestes Mbalawa mwenye umri wa miaka 51 kunyongwa hadi kufa baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya James Kaengese mkazi wa Makambako mkoani Njombe. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Dr. John Utamwa amesema tukio hilo la mauaji limetokea mtaa wa Mashujaa uliopo halmashauri ya mji wa Makambako. Amesema tukio hilo lilitokea mwezi Juni 2016 mnamo saa 2 usiku ambapo marehemu ambaye alikuwa ni dereva bodaboda kukodiwa na mmoja wa washtakiwa hao alipofika eneo la Mashujaa aliambiwa asimamishe pikipiki na mteja wake huyo. Imeelezwa kuwa lengo la kumwambia asimamishe pikipiki hiyo ilikuwa ni makubaliano baina ya washtakiwa hao watatu kwamba endapo mwenzao huyo atakodi pikipiki ambayo ni mpya atapaswa kusimama katika eneo hilo. Hivyo baada ya kusimama walimkaba marehemu na kumnyonga kwa kutumia kamba na kupora pikipiki. Amesema baada ya kufanya mauaji hayo walimtupa kwenye shamba la mahindi na kutoweka na pikipiki kuelekea mkoani Mbeya ambapo walikamatwa eneo la Rujewa wakiwa na pikipiki hiyo. Amesema hukumu imetolewa kwa mujibu wa sheria chini ya kifungu namba 196 na 197 chini ya kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2019. Mawakili wa serikali ambao walikuwa upande wa jamhuri na kuwasilishwa na Matiku Nyangero na Andrew Mandwa wameiomba mahakama kutoa adhabu kwa mujibu wa kifungu hicho kwa kuwa adhabu ya mauaji ya kukusudia ni kunyongwa hadi kufa. Aidha, imeamriwa kuwa pikipiki iliyokuwa kielelezo cha sita upande wa jamhuri iliyokuwa mali ya marehemu akabidhiwe mke wa marehemu Enelika